Ukiamini utarudi uwe changama, maana sikosa ujue kuki kwa nguruwe wanaogombana siku zote ndo wanaopatana.
Nyimbo ni
Nami napenda
kuna ile moja clip ikitembea sana kujafunga mkanda. Yes, unaenda kuitwa. Wewe ni kioo cha jamii. Au umeposti unatuelimisha nini?
Bwana samani. Na nini ulipeleka vile viatu kwa nani, kwa fundi pale? Eh, ile pensi yangu ipo eh.
Ya hii ndiyo barabara ambayo imebahatika kujengwa
Ah, niki maka nazura zura nikinani baadaye baadaye nakuta.
na kutiwa baraka zote na Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Barabara kabisa. Kama vile basi haitoshi, barabara hii itawekwa mataa ambayo yatakuwa yanamulika kwa juu. Mataa hayo yatakuwa yana uwezo wa nguvu za kutosha. Halikadhalika anaweza akawa anatumia sola au tukaunganisha TANESCO, lakini tuna mashaka na umeme wa TANESCO kwa sababu TANESCO wenyewe wanatumia generator. Tunaweza tukatumia generator na sisi katika haya matatu. Kwa hiyo kila taa moja utakayoiona inamulika katika hii barabara itakuwa ina generator yake. Barabara kabisa. Kama vile haitoshi, basi haya malori yote yamezinduliwa na Mheshimiwa Maye Kidoti, ni katibu mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii. Ni mambo tu ya kijingajinga, lakini kuna pointi ukisikiliza zinaweza zikakusaidia kwenye maisha yako kuelewa nchi yako inaendaje. Barabara kabisa, mtangazaji wako makini kabisa kutoka katika mashamba ya nyuki. Mashamba haya yana madhara makubwa sana, yameua watu takribani 260, lakini sio Tanzania, ni nchi za huko. Nilisikiaga tu story, sina makarazo. Kwa hiyo usisikilize kwa story, kwa sababu story za maana sana, na story hazina mpango wote, ni ujinga ujinga tu tunaofanya barabarani, tukiwa tunafanya safari iwe fupi kuelekea jijini Dar es Salaam pale Iringa, Tanga, pembeni ya Lushoto na Muheza. Kwa kawaida alipozaliwa Mheshimiwa Naibu Spika wa Bunge Job Ndugai pale mjini Korogwe, Tanga. Hali kadhalika kama vile basi haitoshi, tunaingia kijiji kinaitwa Itungi. Kijiji cha Itungi kinasababisha wachawi wengi sana maeneo haya, lakini hao wachawi walishaokoka na wengine wamekuwa mashehe wanahudhuria misikitini. Uchawi walishaacha pembeni, lakini ni historia tu, mambo madogo madogo ya historia. Mtangazaji wako makini niko kukupa habari mbalimbali. Hali kadhalika kama haitoshi, gari ya mbele yetu kama unavyoona inapaki pembeni. Nia na mazumuni si kitu kingine, ni kununua dafu na kuchimba dawa. Mchimbaji dawa ndio huyo unamwona anashuka pale, anashuka kwenda moja kwa moja kwenda kuchimba dawa. Anajificha tusimuone, lakini kamera yetu imemnasa akielekea kuchimba dawa. Habari za
Oya, andika nani? Chodo, andika iskiti, alafu oya vipi?
Oya. Aha.